Wote wamuendeae atendae uovu, wote huangamia pamoja.
Amina.
Watu wote wanaomwendea mtu yeyote ambaye huyo mtu ametenda uovu, wale watu wote huwa wanaangamia pamoja. Na ndivyo ilivyo mtu yeyote anayemwendea mtu asiyetenda uovu, asilimia kubwa huwa anakombolewa na yeye anakuwa kama yule asiyetenda uovu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo ukiona kwenye maisha yako unamfata mtu anayetenda maovu, basi elewa kabisa hata wewe ni lazima utaangamia.
Amen. Amina.
Yaani tusiseme uongo wala bla bla. Sema amen na ubarikiwe.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo wale wote ambao wanatenda uovu, wale wote wanaotenda uovu na wale wote wanaowaendea au wanaowakubali au wanaokubaliana na wale wanaotenda uovu, wote huangamia pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na katika ujumbe huu nitakufundisha kwa ufupi ili tupate muda mzuri wa kumwomba Mungu. Unasemaje mwana wa Mungu?
Amina. Amen.
Simekaa vizuri eh? Hebu angalia kitabu cha Mathayo, tuanzie mstari wa 10 hadi wa 14.
Amina.
Tuanzie hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mathayo 10, tuanzie Mathayo ngapi? 10, si ndio? Mstari wa 14. Kama sijakuwa nimenani kidogo hapo. Tuone hapa msemaji.
Tasoma. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtakapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ingia kitabu cha Mithali 1, anzia 10 pale. Utapata kitu ambacho nilichokuwa nakitaka hapa. Mithali 1:10 hadi 19.
Tasoma. Mwana wa Mungu mwenye dhambi akiwashawishi wewe usikubali, akishawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu.
Ndiyo.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Ndivyo zilivyo njia kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nikakwambia kitabu kile cha Mathayo, angalia Mathayo hiyo 15, sema amen. Tuanze mstari wa 10 hadi wa 14. Hapo ndipo ambapo kwenye pointi yangu ambayo naitaka siku ya leo tuendelee. Mathayo 15 mstari wa 10 hadi wa 14. Nikasema wote waendae, wote wamuendeae atendaye nini? Uovu, wote huwafanyaje? Huangamia pamoja. Ndio maana nikasema angalia kitabu hicho cha Mathayo 15:10 hadi 14. Tusome, twende.
Tasoma.
Ndiyo.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mwafahamu sicho kiingiacho kinywani kimtoacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kitiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hili walichukizwa. Akajibu akasema, kila pando alilolipanda Baba yangu na mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu Kumwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndipo hapo tumepata ujumbe ambao wa somo letu linalosema wote wamuendeae atendae uovu hutenda nini? Wote huangamia pamoja. Anasema akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu nini?
Unajisi.
Unajisi. Anaendelea kusema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia lisikia neno lile walichukizwa. Walipolisikia neno la ukweli walifanyaje? Walichukizwa.
Walichukizwa.
Twende taratibu. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amina.
Kisha akasema, waacheni hao ni viongozi wa nini?
Vipofu.
Viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Amina.
Nikasema kwamba ujumbe huu umebeba kwamba wote ambao wanawaendea wale ambao wanatenda maovu, wale wote huangamia pamoja. Maana yake, angalia, neno la Mungu ni kweli, anazungumza vizuri. Anasema hivi kwamba kiongozi akiwa kipofu au kiongozi wa vipofu, si ndio na Mungu?
Amina.
Akiwaongoza wale vipofu, maana hata wale wanaongozwa na yule kipofu wote ni
Amina.
vipofu. Kwa sababu haiwezekani mtu yuko na macho yake akaongozwa na kipofu, na huku yeye inatakiwa amuongoze kipofu, alafu yeye akaongozwa na nani?
Amina.
Na kipofu. Anasema kwa sababu kiongozi akiwa kipofu, basi wale wote wanaomwendea wote watatumbukia kwenye shimo moja. Kwa nini? Kwa sababu wanaongozwa na kipofu. Mbele yao yuko kipofu. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema bwana wewe kipofu, huko kuna shimo usiende.
Amina.
Anasema kinachomwingia mtu, si ndio?
Amina.
Hakimtii unajisi mtu, ila kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia unajisi mtu. Wale wote wanaokubaliana na wale ambao wanatenda maovu wote huangamia pamoja. Namna hiyo tunaipataje? Unaona huyu mtu anatukana na wewe unasapoti matusi yao. Kumbuka kile ni kitu ambacho kimetoka ndani ya mtu. Unapokubaliana au unaposapotiana na yule mtu anayetenda maovu, manake na wewe shimo ni moja mtakalotumbukia.
Amen.
Neno nasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka kuwa. Sasa angalia. Kuna siri kubwa sana hapa. Angalia. Wewe una macho ambao ni Roho Mtakatifu. Uko mbele, sema amen. Au hauko mbele, upo nyuma, mbele yupo kipofu. Kipofu anakuambia twende huku, unaona huko mnakoenda kuna shimo, na wewe una macho ambayo ni Roho Mtakatifu uko ndani. Badala umwambie Bwana kiongozi, mbona huko tunakoenda hatuendi sawa? Unasema hatuendage? Yesu kiongozi, tuendage? Halo?
Amina.
Roho Mtakatifu anapiga kengele ndani. Hili jambo bwana ni baya, sio zuri. Unakoenda huku sio salama. Lakini unashindwa kupiga kelele kwa sababu gani? Ni kwa sababu mbele yako yupo kipofu, na yule kipofu amempofusha hadi roho iliyoko ndani yako. Kwa nini unaheshimu cheo, unashindwa kuisema kweli ya Bwana? Unatazama sura za watu, unashindwa kuisema kweli ya Bwana. Ndio maana anasema kiongozi kipofu, wanaoongozwa ni vipofu. Hata kama una Roho Mtakatifu ukiongoza na kipofu, usiposema kweli, wewe mwenyewe shimoni, kwa sababu wanaijua kweli walisema kweli wakawa salama.
Amina.
Ndiyo kweli nakwambia.
Amen.
Ukisema kweli unapona, unaokoka, unakubaliana. Soma hiyo mithali, twende. Soma hiyo mithali.
Mwanangu, anasema vizuri. Hiyo mithali uliyosoma pale, twende. Anasema vizuri kabisa pale, twende. Ndiyo, Mithali 1.
Waacheni hao.
Mithali, not Mathayo. Viongozi huko tushatoka, si ndio eh? Twende kwenye Mithali sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 10, twende.
Tasoma.
Ehe.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanyaje? Usikubali. Manake watu kama hao uwakatae kabisa. Wakikwambia bwana, hebu twende tukafanye 1 2 3, wewe usikubali, kataa kabisa.
Amina.
Hivi imagine mtu anakaa na kushawishi tusiende kanisani, hivi huyo mtu yuko salama? Ai, nauliza yuko salama? Manake anayekwambia tusiende kanisani, nyuma yake anasema twende tukaibe, nyuma yake anasema tukazini, nyuma yake anaanzisha matukano, nyuma yake anaanzisha ugomvi, nyuma yake anaanzisha fitina. Ndio maana anaona akisema twende kanisani, kanisani kuna jicho la Mungu, litaona umezini jana, litaona umedanganya, litaona umetukana, litamkemea. Anasema wale Mafarisayo walichukizwa na ile neno.
Amen.
Yaani mtu unapomwambia ukweli anakuchukia, anakukimbia, hataki kuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni kweli. Tukihubiri kweli ambayo ni Mungu, watu hawamtaki Mungu, wanalitaka giza, kwa sababu nuru ilikuja duniani, watu wakaikimbia nuru, wakakimbilia giza.
Amina.
Halo, niko na nani hapo?
Amen. Amina.
Endelea. Anasemaje? Endelea hapo.
Wakasema, haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili mwaga damu damu.
Wakasema, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga nini? Sasa angalia neno zuri kabisa, sema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Kama hako katoto kenyewe, sema amen. Hako katoto kenyewe kama na kenyewe tayari kalishaongozwa na kipofu, sema amen. Kaliongozwa na nani? Na kipofu. Ndani yake macho ya kimungu, macho ya Roho Mtakatifu yakaondolewa, yani yakapofushwa na dhambi ambazo anazitenda. Manake haya maneno au haya mausia anayopewa na baba yake hawezi kuyasikiliza na atayakataa.
Amina.
Na ndio maana angalia, mmekuwa mna watoto wengi majumbani, si ndio? Wale ambao ulichelewa kulisisha kitu chako wewe, kama ni mtu wa Mungu ukachelewa kulisisha kitu cha kimungu kwa mtoto, dunia inalisisha kitu chake. Dunia ikilisisha kitu chake, wewe mama au baba ukija kutaka kulisisha kitu kingine, kile kitu hakiendi mahali palipokuwa empty. Kile kitu kinaenda kinakaa mahali ambapo dunia imeweka kitu chake. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana huyo mtoto kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu dunia tayari imeshaweka kitu ndani yake. Ukimwambia mtoto acha uzinzi, atasema we mama, hata wewe uenda umezini ukanipata mimi. Majibu yakaenda hivi hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo ulichelewa kuweka kitu cha kimungu.
Amina.
Sasa haya maneno, kama huyu mtu angekuwa tayari ameshamezwa na dunia, asingeasikiliza maneno ya baba yake.
Amina.
Haleluya. Hata kama akiyasikiliza anayaacha hapo.
Amen.
Endelea.
Tumwotee asiye na hatia bila sababu.
Tumwotea asiye na hatia bila sababu.
Mstari wa 12.
Ndiyo.
Tuwameze hai kama kuzimu,
Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni.
na wazima kama wao washukao shimoni. Mstari wa 13.
Ndiyo.
Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 14. Wewe utashirikiana nasi.
Ndiyo. Wewe utashirikiana. Ujumbe unasemaje? Kichwa cha somo kinasemaje? Soma hapo. Wote wamuendeae au wauendeae, wamuendeae atendae uovu, wote wataangamia wapi? Pamoja. Hapo anasema tushirikiane. Manake kuna watu wanashirikiana na waovu ili kufanikiwa. Kuna watu wanashirikiana na maovu au watendao uovu ili wapate pesa.
Amen. Amina.
Anasema kama mimi na wewe tukishirikiana, hivi vitu vyote vitakuwa vya sisi.
Wote, manake vitakuwa ni vya shirika moja. Haijalishi tumemwaga damu, hivi vitu vyote vitakuwa ni vya shirika. Haijalishi tumewapoteza watu, hivi vitu vyote vitakuwa vya nini? Vya shirika. Kwa nini? Kwa sababu na wewe mtoto ambaye una baba yako aliyekufundisha mambo mazuri, umekubali kuambatana na sisi ambao dunia iliwekeza vitu vyake ndani.
Amina.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Endelea hapo.
Tutakuwa na vitu vyote shirika.
Tutakuwa na vitu vyote. Sasa kitu kilichomwagwa damu, na wewe ambaye hujuagi kumwaga damu kwa sababu umeshirikiana nao, na wewe uko pamoja kwenye kundi moja la kumwaga nini?
Damu.
Sasa unapoona vita inatokea nyumbani kwako, kwa watoto wako, kuna mapigo makubwa. Huyo mtoto chunguza, huenda alikutoroka kwa njia za siri akaenda kushirikiana na watu waliomwaga nini? Damu. Sasa ile damu inafuatana kwenye nyumba yako, inakuja unashangaa katoto ka kwanza kamekufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amefungua mlango wa kumwaga damu. Haijalishi yeye amemwaga, hata kama yeye alikaa hivi, lakini yuko na kundi moja ambalo kundi hilo linatenda maovu, limemwaga damu, na yeye ametazama akasapoti kwa kinywa chake apigwe huyo, yule mtu akifa na yeye damu amemwaga. Kwa nini? Kwa sababu ameshirikiana na watu ambao wanatenda nini?
Amen.
Haya, sijui lakini kama nasema na watu hapa. Endelea.
Mstari wa 15.
Ndiyo.
Mwanangu, usiende njia pamoja nao.
Mwanangu, usiende njia pamoja na wao.
Uzuie mguu wako, usiende katika mapito yao.
Zuia mguu wako usiende katika mapito yao. Tulia. Anamwambia mtoto kwamba usiende katika njia. Lakini leo kiambiwa bwana, kuna milioni 5 hapo, wewe twende tu ukatoe ushahidi wa uongo, kuna milioni 5. Lakini tu wewe sema tu ni kweli mimi nilishuhudia hili jambo likitokea hivi, kuna milioni 5. Nani ataacha? Ambaye anasema mimi nimeokoka kweli, siwezi nikashuhudia uongo nipate hela. Kwa sababu gani? Nimeokoka, ninamjua Yesu aliyenikomboa kwa damu ya thamani, kwamba huyo namtaka leo Bwana mimi nimefanya hili jambo, lakini hili jambo nimetusua milioni 10. Katika milioni 10 naomba wewe uende pale mahakamani ukaseme mimi kweli nilikuwepo huyu mtu akifanya kazi na kupata hii hela, unapata milioni 5. Ni nani ambaye anasema leo mimi siko tayari kupata milioni 5 ila niitunze heshima ya kumheshimu Mungu? Nani? Kama sioni hivi, walionyosha wote wananidanganya. Kwani mimi sina macho rohoni? Utaniongopea. Mimi na macho, sema amen. Yaani hata saizi hapa nikikwambia ukienda tu hapo, ukitoka hapa hadi pale barabarani, si ndio? Ukaenda pale ukanunua kitu au ukakutana na mtu, ikuuliza umekutana na nani? Sasa sijakutana na mtu. Anaongopa. Manake tayari huyo ni muongo na asili ya uongo ipo ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Siwahukumu, ni kweli mnaweza mkaacha, lakini nyinyi mnaosema mnaweza mkaacha, mimi naona kama ndani yangu sishuhudii. Mimi sikatai, lakini ndani yangu naona kama, unajua tunaishi kwa connection, si unajua eh? Yaani kama nimejiconnect na mbingu, ukisema tu ndio kweli, manake mbingu zitasema ndio. Yaani mtu yule akinyosha tu mkono, mbingu zinakubali kabisa kabisa. Na kama ni uongo, connection inakataa kabisa, hapana, huyo muongo huyo. Nafikiria ameamka asubuhi hana hata shilingi 10. Milioni 5 ziko peupe. Uongo jamani. Yaani milioni 5 ziko peupe. Yaani ni kusema tu ndio, hapo unaondoka. Yaani kitu tu ndio. Milioni 5 zinakufuata kwenye benki yako. Wewe unaondoka. Yaani nenda tu mahakamani sema ndio basi. Wewe kama ni hapana sema hapana. Maana na mshahidi umebaki peke yako. Mashahidi wote wamesema ndio. Kwa sababu gani? Wamekubaliana kusema nini? Uongo. Umeelewa? Sasa amebakiwa mmoja wa kuthibitisha kama ni ndio au hapana. Wakaja kwako mbele, bwana bwana bwana, kuna milioni 10 na yako 5. Na umebaki peke yako. Useme ndio. Nafika tu pale. Huyu namjua. Ndio namjua mkuu.
Sema amen. Ndio namjua mkuu. Anaitwa nani? Anaitwa fulani bini fulani. Anakaa wapi? Anakaa Mbande. Sehemu gani? Sehemu fulani. Amepanga, amejenga, amepanga mkuu. Ni kweli majibu anayotoa sio uongo. Si rafiki anamfahamu? Ehe, anasema yeye amefanya kazi si biashara ya milioni ngapi? Milioni 10. Lakini kuna moja, mbili, tatu kimetokea hivi na hivi, kuna watu wanasema kwamba huyu hajafanya biashara, ameiba. Wewe unasemaje? Hapana, huyo ni mfanyabiashara mkubwa, huyo ndio hizo pesa ni za kwake. Basi ukishasema wewe mmeshapona. Kwa sababu walikuwa wanakusubiri mtu mmoja. Na wamekuuliza unamfahamu, unasema namfahamu. Anakaa wapi umeeleza? Sehemu gani umeeleza? Amejenga, amepanga umeeleza. Maana kitu kilichobaki ni nini? Ni ndio tu. Ukishasema ndio, milioni 5 zinakufuata wapi? Mfukoni. Sasa ni nani ambaye leo yuko tayari kumsaliti Yesu kwa kusema ndio pamoja kushirikiana na waovu? Nani? Hey! Hapo. Hebu mjipigie makofi watakatifu. Yaani hapo tu makofi anasema hapana mimi hamna. Hebu vijana jikatalia wewe unapiga makofi acha uongo. Hebu maliza hapo mwana wa Mungu.
Mstari wa 16.
Soma wa 15.
Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie miguu yako usiende katika mapito yao.
Mwanangu, usiende njiani pamoja nao. Zuia miguu yako usiende katika mapito yao. Maana
Maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu.
ndiyo nao hufanya haraka ili kumwaga nini?
Damu.
Damu. Endelea.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe
Tulia kwanza hapo. Mtego kwenye macho ya ndege yoyote yule, mtego unategwa bure. Unategwa Yaani mtego wote ule unategwa ni bure.
bure
Yaani unategwa tu, unawekwa pale na unawekwa na kachakula. Kwani hebu niambie, unapoweka mtego wa panya, wangapi wanaojua mtego wa panya? Unachukua kama kanyanya unaweka pale kwenye kale kamsumari, si ndio eh? Alafu unauvuta ule mtego unaubana huko mwishoni. Angalia, anasema na ndege hunyemelea nafsi zao wenyewe. Maana yake nini? Ule mtego umetegwa kwa ajili ya kuwanasa wao wenyewe. Na yeye anapoenda pale kutua kwenye ile sehemu, manake anajinasa yeye mwenyewe.
wenyewe.
Anapoenda kutua kwa namna gani? Unapokubaliana na watu waongo, jua huo mtego umetegwa kwa ajili yako ili jehanamu isiwe na watu wachache.
Amina.
Yaani mtego huo umetegwa ili jehanamu waende watu wengi.
Amen.
Manake duniani utaogopa sawa, lakini jicho la Mungu liko popote pale.
Amina.
Ukikimbilia baharini lipo. Ukichimba shimo ujifukie, jicho la Mungu lipo. Ukikimbia sijui wapi, Mungu anasema yeye Mungu yuko mahali popote duniani. Manake mtego unaotegwa na waovu sio kwa ajili ya waovu, ila wanapiga kampeni ya kuwapeleka watu wengi kwenye jehanamu ya milele.
Amina.
Manake angalia, kama mtego unategwa bure kwenye macho ya ndege na huyo ndege ananyemelea, manake hanyemelei kuharibu mtego, ananyemelea kunaswa nafsi yake mwenyewe aiage dunia. Na ndio maana Biblia inasema atendaye dhambi au roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Manake unapokubali kutenda dhambi, neno linasema utakufa. Watu waliokufa hawana tumaini, ila waliolala katika Kristo Bwana wana tumaini la kuamshwa tena na kuendelea na maisha ya milele. Wewe utakayekufa ambaye roho yako inatenda dhambi, hauna tumaini la uzima wa milele isipokuwa jehanamu.
Amina.
Sijui niko na wewe hapa.
Amen.
Kwa kusema haya anasema huo mtego unategwa. Nikakutolea mfano, nikasema mtego wa panya unaujua? Unaujua? Akasema ndio.
Amina.
Haya, angalia, unachukua kaugali au tunyama, sijui unachukua tudagaa unaweka pale, au unachukua nini, nyanya hiyo unaweka pale. Akifika tu yule panya aweke tu mguu au kichwa ale hivi, tayari ule mtego unafyatuka, unamnasa yeye. Imagine ile tu umewekewa mtego kwamba huyu ni mtakatifu, kwa milioni 5 hizi yuko tayari kumwacha Yesu.
Yesu wake. Okay, sasa ngoja tupime kiroho chake kiko wapi. Unasema asubuhi nimekaa sijala chochote, alafu mtu anakuja analingishia milioni 5. Hapana bwana wewe, nitaomba tu rehema mbele za Mungu, wacha niongope ili mimi nipate milioni 5 niweke hapa. Ile pesa unayokula iko mixa na damu, manake unakula damu ya mtu. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Petro, no, anaitwa Yuda, akasema hapana, maana nimeisaliti damu isiyo na hatia, na hizi pesa siwezi kula mimi kwa sababu nitakula damu kupitia hizo pesa. Okay, ngoja nikawarudishie wale wote ambao walionipatia vipande 30 vya pesa. Alipopeleka, Biblia inasema wale watu wakakataa, wakasema sisi haitufai kuchukua tena hizo pesa, yatupasa ni sisi eti tusichukue pesa, sisi tushakupatia, kazi yetu tumemaliza, pesa ni zako. Akasema na mimi sichukui, bora niziache hapo kwenye madhabahu, mimi nikajinyonge. Kuna mahali pakafunguliwa pakaitwa konde la damu. Manake pale mahali ni mahali ambapo kuna mtu amepigwa munada. Huenda hata wewe unawapiga watu munada, unachukua pesa za aibu, unajificha, unakula. Kwani nasema ndugu yangu, ni heri ubadilike leo. Kukubaliana na waovu ni vibaya,
Amen.
vibaya kabisa, yaani vibaya, sikufichi, ni vibaya kabisa kukubaliana na waovu.
Amin. Amina.
Mtego huo unategwa kwa ajili yako, hata kama sio maisha ya sasa, lakini ziko hatua mbili tatu utakuja kuona hii damu kama inanichanganya akili. Yaani mtu anaanza kuweuka weuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ambayo inayonena. Nasema ukweli. Wewe jaribu tu kumwaga damu ya mtu, iwe kwa hila iwe sio kwa hila, ile damu itakutesa,
Amen. Amina.
itakutesa. Anasema mbona damu, Mungu mwenyewe anasema mbona damu ya ndugu yako inanililia? Anasema wewe kama inakulilia, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anasema okay, kama sio mlinzi wa ndugu yako sawa, lakini hiyo damu inayolia, anasema hivi, kuanzia leo utakuwa mtangatangaji. Ukilima nani shamba halitakutolea nini mazao. Kwa nini? Kwa sababu damu ya ndugu yako inanena. Kwa hiyo wengi wamemwaga damu. Mateso wanayopitia leo, hey, ni mateso makubwa. Mwingine anasema, kuna siku nilifundisha, mwingine anasema nimemwaga damu kwa namna gani? Wewe mnyongaji kabisa, sema amen.
Amina.
Haleluya. Ni muuaji, mbona unaua vimimba vya tumboni mwako?
Amen.
Hauui wewe. Mchungaji, hauui. Nauliza, hauui? Hiyo damu lazima ikutese. Hiyo damu lazima ikutese. We mama ananiangalia, nataka niseme ndio, vipandikizi toeni. Mnanyonga. Mnanyonga. Hiyo ni damu inamwagika ya watu. Hao huenda wangekuwa mawaziri kesho. Wangekuwa mawaziri wako hapo. Wanasema nchi inasikiliza, lakini unawanyongea ndani kwa ndani. Sawa, nyonga sana. Saa inakuja utakapolia na kusaga meno, nini? Damu inakufuata. Hiki nimeweka cha miezi miaka 5. Miaka 5. Kwa nini uweke? Manake kuna sababu. Sababu sitaki wengine waje duniani. Umeona hiyo kitu? Naweka kipandikizi cha miaka 5. Kwa nini? Kwa sababu sitaki wengine waje duniani. Aha, kama hutaki waje duniani, manake wale unawanyonga. Imagine umenyonga wangapi? Wangapi umenyonga? Toka ulipoweka tu hicho kipandikizi, wangapi umenyonga? Manake ni wengi. Saizi mbaki miaka 3, naenda kuongeza miaka 2 ili 5 tena. Sawa, endelea kunyonga. Anasema usikubaliane nao, usiende njia pamoja nao. Wazungu wametengeneza ndio uzazi wa mpango. Mungu alikuletea mpango. Halo? Mungu alikuletea mpango? Kama alileta mpango nithibitishie kwa maandiko, lakini mimi naona maandiko yanasema okay, hesabu nyota, anahesabu. Nimeshindwa Bwana, ndio uzao wako utakuwa hivyo. Ah, sio hivyo tu, na kuongezea na mchanga wa ufukweni, uzao wako utakuwa hivyo. Jamani wewe, kwa nini uambatane pamoja na wao?
Sio kasema mimi siambatani pamoja nao maana sitendi maovu. Sawa, lakini tayari umeshaiba akili ya mzungu. Mzungu anawazaa watoto wawili na wanasema tuwili tu, uzazi wa mpango. Sawa. Panga sana. Panga? Panga tu. Haka kamekuwa kana miaka 10 sijui, kanakuja kingine kana mwaka mmoja. Baba, kaka, dada. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili eti ya kupeleka shuleni. Ziko hapa. Ziko hapa. Yaani kwa ajili ya shule tu. Kwa ajili ya shule tu. Ukisema kwa ajili ya chakula mimi nitakukatalia, maana Mungu anampatia kila mmoja. Yaani kila mtu anayekuja duniani ana fungu lake. Awe anatafuta awe atafuti, lakini ana fungu lake.
Amina.
Ili baadaye usije kumhukumu Mungu, nililala njaa, nilikosa chakula. Akiwa mtoto Jessica huyu mdogo, ana Junior, ana Janet, maana yake hawa fungu lao lipo kwa baba yao. Umeelewa? Anayetafuta, maana yake riziki ya baba anayoipata, anapata ya Janet, anapata ya Jessica, anapata nani? Ya Junior. Yaani wewe baba uchakalikage tu kutafuta. Lakini eti kwa sababu ya shule, kwa sababu huyu anamlipia milioni 5 kwa mwaka na huyu tayari ni milioni, haiwezekani. Utandika mzazi wa upango, sawa. Piga tu. Maana tayari wewe hapo ushakubaliana nao. Umepatana nao. Hapo anasema mwanangu usiende njia pamoja nao. Lakini wewe umeenda njia pamoja na wao. Na angalia kama umekubali kwenda njia moja pamoja na wao, elewa kabisa mwisho wa siku ukiweka itakatika. Ikikatika ndipo utaanza sasa kutaka ile unavyotaka. Mungu anakuambia yule wa kwanza uliyemuua mtafute kwanza, umlipie gharama huyo. Utakuja mwaka wa pili tena utatafuta yule wa pili, mlipie gharama hadi miaka yote ambayo ulifunga. Kama ni 5 lazima iwe hivyo. Mimi naongeaga maneno magumu kwa sababu natamani niwe mkweli, si unajua eh? Ehe.
Amina.
Sasa kwa sababu hiyo natamani na wewe ujue ukweli, ili usiambatane na watu ambao wanatenda maovu. Umepata mimba na mtoto ndio kwanza unanyonyesha, hebu mtoe kwa sababu huyu atapata utapiamlo. Jamani, Mungu aliyekupatia hiyo zawadi ya mtoto alikuwa hajui kama kuna utapiamlo? Nyi wanyongaji. Mimi naita wanyongaji maana mnajua mnanyonga sana. Uongo wazazi? Hasa wamama ndio jamani, tena leo nipata wamama wengi. Wanyongaji mpo? Najifanya wanyonge. Mimi najisemega hivi, mwisho wa siku Bwana amekaa pale. Anasema mwanangu Tito njoo huku bwana wewe. Kwa nini ulisema kweli? Na uliposema kweli, wao walikaa kimya kama ni watakatifu sana, kumbe wanyongaji hata saizi hapa nikihesabu wenye vipandikizi karibia wote. Kwenye 10 kasoro wawili. Lakini wote karibia asilimia kubwa. Ukimuuliza mwingine kuolewa hajaolewa lakini ana kipandikizi. Unajiuliza wewe vipi? Hicho cha nini sasa? Uongo. Yaani hajaolewa, hana ndoa, lakini nini? Ana kipandikizi. Amemwekea nani kama sio mnyongaji ananyonga, ananyonga wao ukoo huu, ananyonga ukoo huu, ananyonga ukoo huu, ananyonga ukoo huu. Yaani ananyonga tu wa Wabena, wa Wachaga, wa nyonga sana mama. Tuendelee na ujumbe wetu, sema amen.
Amina.
Kwa hiyo hapo tulikuwa mahali ambapo tunathibitisha wote wamuendeae atendaye uovu wote huangamia pamoja. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Twende. Wafalme wa Kwanza 16, sema amen.
Amina.
Mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa utukufu wa Mungu, kama hatujakimbia sana. Ndio.
Amina. Ndipo neno la Bwana likamjia Yesu mwana wa Hanani,
Not Yesu, Yehu. Yehu alikuwa nabii. Sema amen.
Yehu mwana wa Hanani juu ya Baasha kusema, kwa kuwa mimi nilikuinua kutoka katika mavumbi na kukufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nawe umeiendea njia ya
Ndio. Ndio. Yeroboamu.
Yeroboamu na kuwakosesha watu wangu Israeli, hata waighadhabishe kwa makosa yao.
Ndio.
Angalia, kuondoa nitawaondoa Baasha na jamaa yake, tena nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, Mtu mfiaye
Yeroboamu. Mtu amfiae
Baasha mjini mbwa watamla, naye amfiaye Bashamati ndege wa angani watamla.
ndiyo mashambani. Tulia hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Angalia maneno mazuri sana haya. Anasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa hajataka kutenda matendo mema, akawa anatenda matendo maovu. Ndipo hapo mbele anasema hivi, mtu yeyote ambaye atakaye mfia, manake ameambatana na huyu mtu anayetenda maovu, alafu akamfia, mjini ataliwa na mbwa. Lakini kama akimfia akiwa mashambani ataliwa na nini? Na ndege.
Amina.
Wangapi ambao leo wanaishi mjini ambao wameambatana na watu wanaoyatenda maovu? Manake wewe uliambatana na watu wanaotenda maovu na unaishi hapa mjini, hakika utakapokufa mzoga wako utaliwa na nini? Na mbwa.
Amina.
Kwa hiyo hatujawasahau wa vijijini. Wewe unayeishi kijijini na umeambatana na mtu anayetenda maovu, eti kwa sababu fulani ni mchawi unamuogopa na wewe unajiunga kikundi cha wachawi, anasema kwa sababu umeambatana naye, basi ni lazima utakapokufa huo mzoga wako utaliwa na nini? Na ndege wa angani. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kuambatana na watu wanaotenda maovu.
Amina.
Mtu yoyote amfiae Baasha, haleluya, huyo Baasha alikuwa anatenda maovu sana. Amfiae Baasha, basi ni lazima mtu huyo akiwa mjini akifa ataliwa na nini? Na mbwa. Akiwa kijijini mashambani ataliwa na nini? Na ndege. Kwa hiyo angalia ni mtu gani ambaye unaambatana pamoja na yeye. Mimi ninachojua wewe mtakatifu una Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wewe uliyesema nimeokoka, nimempokea Yesu, tayari una Roho Mtakatifu.
Amina. Takatifu.
Unamwona mchungaji amepotoka. Unasema ni baba yangu. Ni baba nani? Baba yangu. I say, baba yako ni baba aliyekupatia Roho Mtakatifu.
Amina.
Huyo ndio baba yako, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakujulisha kweli. Sasa unamuona baba yako amekosea, unashindwa kumwita baba, hapa mbona pako hivi na neno linasema hivi.
Amen.
Manake usipokubali, ndio wale wale ambao wanaongozwa na kipofu wote wanaenda shimoni. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe umejua kweli, umeshindwa kuisema kweli.
Amina.
Kwa hiyo baba anakufa na wewe unakufa, wote wamfiae Baasha wakiwa mjini mbwa zitawatafuna, wakiwa mashambani ndege wata. Kwa hiyo wewe sasa, huyu ni baba mchungaji huyu. Sawa sawa, sema sawa. Huyu ni baba. Baba. Mimi najisemeaga kweli, maana wewe leo tu nakufa nisiposema kweli. Wewe leo tu, hey baba asante umenichukua nimeitenda kazi yako vizuri. Haya, sijasema kweli. Mnabaki namna gani? Nasema huyu ni baba mchungaji huyu. Huyu ni baba mchungaji.
Mchungaji.
Amesema haya, sasa ni wakati wa kula nini? Niseme. Unajua baba mchungaji baba mchungaji anaweza kukwambia chochote ule na utakula. Kwa nini? Kwa sababu ni baba mchungaji. Haya, tuchimbe udongo tuanze kula udongo. Kasema nani? Tumbo nakuja siku limevimba liko hivi. Nini? Ni udongo umekaa hapo. Lakini kasema
Mchungaji.
Paulo anasema vitu vyote na vihesabu kama nini? Kama mavi. Kama leo ukiambiwa haya bwana, ukitaka kubarikiwa kula mavi ya ng'ombe. Utakula uli. Si unataka baraka? Na amesema baba mchungaji. Yaani unashindwa kufunguliwa akili kwamba hapa nashtuka, hapa sio salama. Roho Mtakatifu unaye, alafu unashindwa kushtuka. Nawe kweli nikawe nini? Kama uongo mimi naisemeaga kweli. Naisemeaga
Kweli.
Pale nikisema Mungu amenionyesha Kwamba wote haitakiwi kuzaa sasa hivi, mukafunge uzazi. Baba kasema. Baba
Kasema.
mtaenda kwenye hospitali mtajaa. Wana wa Shalom, hospitali imejaa, wanaenda kwa daktari huyu, kwa huyu. Baba na mimi nimefunga. Ndio, asante, safi sana, piga makofi. Jamani, uongo. Mimi mkinichukia mnichukie. Huwa najisemeaga ukweli. Na nikisema kweli nikilala basi nasikia raha, ni kama naelea mawinguni. Nisipoisema kweli hukumu ninayo. Ole wangu mimi nisipoisema kweli ya Bwana.
Amina.
Ole wangu. Ndio maana nimezima mic ili twende sawa kwa ufupi pale. Sema amen.
Amen.
Silitokea Mbeya. Yesu anarudi kesho. Uzeni vitu vyote. Neno la Bwana limekuja. Magari nini nini kila kitu. Swali uza. Mwisho wa dunia eti ndio Yesu kuja, maana kishasikia mwisho wa dunia Yesu ndio anakuja kubeba kanisa lake. Uzeni vitu. Kasema nani? Baba mchungaji. Na mnavyojua kuheshimu baba mchungaji. Baba sio shida kuheshimu, neno lenyewe linasema waheshimu viongozi wako, si ndio? Lakini vile unaposema baba mchungaji, na yeye anatumia tekniki au triki ile ya baba mchungaji kukukandamiza. Uza. Sasa hivyo alivyouza, si walipeleka kwa mchungaji? Akasepa navyo, mwisho wa dunia umefika. Funguka akili yako. Roho Mtakatifu kuja. Yesu alipomwacha, kwa sababu alisema watu walionitangulia mimi ni majambazi na wezi. Kwa hiyo mimi mniamini mimi, sasa mimi ninaondoka na waleteeni msaidizi ambaye huyo atawajulisha kweli yote. Huyo Roho Mtakatifu kwa wale wanaopotea ni upuuzi kabisa, maana hawamjui. Lakini nyinyi ambao mmenijua mimi Yesu, ndio namleta Roho Mtakatifu. Wengine wakataka kujaribu, wakauza mali zao, wakajua wanamdanganya Petro. Petro akasema hamkunidanganya mimi, ila Roho Mtakatifu akaonyesha kipigo pale pale ili wajue Roho Mtakatifu yupo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu na wanasema ukikufuru Roho Mtakatifu, ukimkufuru, dhambi hiyo haitasamehewa. Ni heri unikufuru mimi mwana wa Adam. Yaani mimi Yesu anajisemea sasa. Mimi nitukane matusi yote, sema unavyotaka, sema unavyopenda. Sawa. Lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu, kesi hiyo haitasamehewa. Dhambi hiyo haitasamehewa. Sio maneno yangu, maneno ya Mungu. Haleluya wana Mungu. Kwa leo ukiambiwa njoo na hiki, lazima utakuja. Kwa nini? Kwa sababu kasema Baba. Hukai ukafikiria ni ufunuo gani aliyotumia. Wewe unaendaga tu. Kama ni ufunuo wa kimbingu tujue. Kama ni ufunuo wa mashetani tujue. Maana mashetani na yao yana funuo zao. Ndio maana neno linayajua mashetani. Anasema si ajabu malaika wa giza kujifanya kuwa malaika nini? Wa nuru. Sio ajabu hata watumishi wake kujifanya kuwa malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza. Sio ajabu. Unasikiaje leo nikala kukataza dhambi? Usitende dhambi, acha uchawi, acha matunguli. Mimi naenda kwa waganga na sujudu, nipatie 1 2 3. Nikija hapa madhabahuni, acha dhambi, acha 1 2. Unasemaje? Kwa sababu na Roho Mtakatifu na we moto na kuhusu, kwa sababu baba ni kipofu. Kwa nini ulishindwa kuondoka hapo kama hapo sio salama? Pagumu hapo. Nisikia hamna bwana we. Hey, haya. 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 Haleluya. Nasema wenzako alipokuwa amesimama, hem, njoo watu wawili, kimbia haraka. Na wewe utatafuta kitabu hicho ni kitabu gani? Nikufundishe kitu hapa. Kimbia sasa haraka. Twende. Sogea hapa mbele. Wawili. Njoo mwanangu peke yangu. Wewe mwingine naona mna sita sita. Na sita nini? Aya, asimame mwingine huko. Kule. Popote tu hata hapo.
Wewe unakuja huku sasa, uje mwendo wa taratibu, sio ukimbie sasa. Mimi tulia. Mimi ni Yesu, sema amen. No, mimi ni Yohana, yule ni Yesu. Hawa ni wanafunzi wa nani? Wa Yohana, wa Yohana. Haleluya. Wanafunzi wa Yohana. Yohana akawa anajisemesha, hakika mwana kondoo auchukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu, huyo anakuja. Angalia, huyu na huyu wakaniacha mimi, wakamkimbilia nani? Yesu. Kimbieni sasa, nendeni. Umeona hiyo? Sasa mimi hapa ni Yohana nikafurahi, haleluya. Watu wamemjua nani? Kwa sababu mimi nilikuwa tu nimetumwa kutengeneza njia, si ndio? Wachungaji wa leo wakiona mtu amemjua Yesu Kristo sana, wanamtimua toka kanisani. Kwa sababu nini? Utafichua siri zetu. Nani ameelewa? Yaani hapa sasa hivi ukijifanya wewe unamjua Yesu sana, toka! Nenda. Na wachungaji leo hawataki kupata ushauri kwa watoto wao. Eti kwa nini watoto wanaogopa? Kwa sababu yani yeye akishasema ndio sauti ya mwi. Hata kama akikosea hataki kupata ushauri kwa watoto wake. Sasa hii maana yake nini? Maana yake huyo mtoto amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamuonyesha bwana, pale madhabahuni kuna joka pale. Angalia ile joka, mchungaji anavyoomba, mbona lile ni joka, naliona pale joka. Nenda kamwambie, utasikia kesho hauamki. Ukitoa siri hiyo kesho hauamki. Jamani, uongo? Mpaka tumekuwa wachungaji tumekutana na mengi.
Amen.
Tumeyaona mengi. Ukitoa hiyo siri, kama umeona joka, kesho hauamki. Iwe siri yako, na siku yoyote utakaposema nimeona nini? Joka, kifo chako hapo hapo. Na ukiacha kanisa, popote utakapoenda kifo kitakufuata. Sio vitisho, ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu tayari umebeba nywele za kichwani za mbele umempelekea, umebeba nywele za kati umempelekea, umebeba au peleke au abebewi na mtu wewe mwenyewe, za nyuma umempelekea, kucha ya kidole cha mwishoni umempelekea. Sasa unachofikiri hapo, si amekufunga hapo? Manake wewe kila kitu chako kiko hapo madhabahuni. Nenda Arusha, lazima urudi kwenye madhabahu ile. Kwa nini? Kwa sababu control yako yote iko. Sema wapigwe katika jina la Yesu.
Wapigwe
Sema wanaotupotosha wapigwe katika jina la Yesu.
wapigwe katika jina la Yesu.
Ndiyo, wapigwe.
Amina.
Wewe unasema naenda kumwabudu Mungu mimi, lakini kumbe ndio unapotezwa. Luka 6:39-40. Luka 6. Nipo bado pale pa kusema kwamba wamuendeae atendae uovu wote wanafanyaje? Wanatenda, wataangamia. Soma hapo Luka.
Tasoma.
Ndiyo.
Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Luka 6:39, si ndio?
39.
Luka 6:39.
Akamwambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatumbukii shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake.
Tulia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akawaambia misali, je, aliye kipofu hawezi kuongoza eh? Aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Maana unapomfuata mtu kipofu, jua na wewe shimo linakuhusu. Sema amen. Haleluya, wana wa Mungu. Mimi nawapenda, ndio maana nawaambia ukweli wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Luka 6:43 hapo hapo mbele. Soma hiyo 43 hadi 45 hapo hapo mbele.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utatambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba Huwachuma tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri.
Mazuri.
Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi nini? Zabibu.
Zabibu.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Wake.
Mtibue mtu utaona matukano yanayotoka, matusi yanayotoka, ndio utajua huyu hajaokoka, mnafiki. Nyinyi mnaotibuliwaga na ume zenu nyinyi wanawake, uongo wanawake, utaniambia nini wewe mpumbavu tu wewe? Hey. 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 Mtu katika hazina njema hutoa yaliyo mema, katika hazina mbaya hutoka yaliyo mabaya. Sasa hazina ya moyo wako wewe ni nini? Ni njema? Tafakari moyoni mwako. Tunapoingia kwenye prayer hapa, maombi, ujue kabisa nachoomba na piga hii dhambi isinitese tena. Maana mtu ambaye anaweza kukukera wewe ni yule wa karibu yako. Anakuchokoza mpaka utoe ile hazina yako uliyoweka ndani. Ile hazina uliyoweka ndani itoke. Ndio atajua kuwa akikukera, alafu wewe umetoa mema, anasema huyu ameokoka. Amekukera, umetoa yaliyoko ndani, wewe ni mnafiki, hujaokoka. Uongo. Jamani, uongo. Si neno hilo hapo. 45 anasemaje? Mtu mwema katika hazina njema ya nini? Ya moyo. Sio hazina ya kuweka kwenye kibubu chako hicho cha kuwekea hela. Hazina njema ya moyo. Ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Hazina njema hutoa yaliyo mema. Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Sasa pale anasema wawezaje kunena mema wakati wewe ni mbaya? Ndio hapo sasa. Kwa hiyo kile cha moyoni kisemage hicho hicho. Kama ni matusi wewe ngurumishaga matusi. Kama ni mema wewe ngurumishaga wema tu.
Amina.
Kwa nini? Ili tujue wewe ni mtu gani, wa design gani. Usijifanye hapa kondoo haleluya mtakatifu, kumbe moyoni. Moyo. Twende mbele ya safari, nitakufundisha kama kimaandiko. Sema amen. Haleluya, haleluya. Unapoutenda uovu, tukimbie tumalize. Unapoutenda uovu na kukubaliana na wote watendao, kisha ukaijenga na madhabahu ya kuimarisha uovu wako, ndipo unazidi kumkasirisha Mungu na kusababisha maangamivu makuu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapotenda uovu ukaijenga na madhabahu ya uovu huo, unamkasirisha sana Mungu. Tutajua leo tunaijengaje hiyo madhabahu. Sema amen.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 16 29 33.
Asante. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
Ndiyo.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu, yakaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti ya Elizabeli
Yeroboamu Nebati binti Ethbaali.
Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya
Ya Baali, nyumba ya Baali
Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akifanya
akaifanya
Ashera. Ahabu akazidi kughadhibisha Bwana Mungu Israeli Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Mungu wa Israeli. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Tangulia.
Kwa nini? Kwa sababu ameijenga madhabahu ya Baali. Yaani amemwacha Mungu, kwa sababu kumbuka alikuwa anatawala wapi? Katika Misri. No, Israeli, kwa wana wa Mungu. Sema amen. Akamwacha Mungu akaenda kujenga madhabahu ya Baali, ambapo kwa nini? Kwa sababu ameambatana na yule mwanamke ambaye anaitwa Yezebeli. Sasa angalia kwenye ndoa yako umeambatana na nani? Na wenda na wewe unakubaliana kujenga madhabahu ya ukoo wa huyo uliyeambatana naye. Mimi si Mwalongo, si ndio? Huyu wenda ni mtakatifu kwao, akaja kwetu sisi, afu akakubaliana na sisi, akajenga madhabahu kwa amri na kwa sheria ya kwetu sisi. Biblia inasema mtu huyo anamuuzi Mungu sana, akazidi kumghadhabisha Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu ameijenga madhabahu. Manake ni muovu, lakini katika uovu huo alipojenga madhabahu, Biblia inasema akaongeza uovu zaidi kuliko wafalme waliotawala waliopita. Maanake kuijenga tu madhabahu, maanake kwenye madhabahu ndipo pana tamko halisi. Penye madhabahu ndipo pana uhai halisi, iwe madhabahu ya giza au madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu hapo ni lazima damu imwagike.
Amina.
Ndio maana nikasema madhabahu ya Mungu ilimwaga damu ya Yesu, lakini madhabahu ya shetani inamwaga damu za watu, damu za ng'ombe, damu ya ndege. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo alipoijenga madhabahu, maana yake hapo tayari ikaanza kutolewa kafara ya kumwaga damu.
Amina. Damu.
Ndipo anasema alipojenga tu hiyo madhabahu na kuitumikia katika hiyo miashera, ndipo uovu ukawa mkubwa zaidi mbele za Mungu, akamghadhibisha Mungu sana kuliko wafalme wote waliopita. Kwa hiyo Ahabu amemghadhabisha Mungu sana kuliko wafalme waliotangulia kwa kipindi kile, kwa sababu ya kujenga madhabahu. Hata wewe dhambi yako umeijengea madhabahu, utaijua. Sema amen. Kabla hujaijua tuone kitabu cha 32 hiyo, Kutoka 32:4 hadi 10. Kutoka 32:4 hadi 10. Sema amen.
Akaipokea mikononi mwao, akitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, aliyokutoa katika nchi ya Misri.
Israeli.
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Tulia. Haruni akatangaza akasema kesho itakuwa nini?
Sikukuu kwa Bwana.
Walipojenga madhabahu, ambayo hiyo madhabahu ni ya uovu. Kumbuka wakati Musa ameondoka, kila siku nimekuwa nikiwaambia, wakati Musa ameenda kuomba juu mlimani, Haruni akasikiliza sauti za watu. Ndipo akasema haya, leteni cheni, leteni eleni, leteni hivi. Baadaye akaijenga madhabahu mbele pale, ukishuka anasema akaitengeneza ndama, ambayo hiyo ndama ikawa kama ndio wakageuza kuwa miungu yao. Wakawa wanasema hii ni miungu iliyotutoa wapi? Misri. Sema amen. Ambapo hapo nyuma anasema walipojenga madhabahu wakafanya nini?
Amina.
Sherehe kwa Bwana. Maana hiyo madhabahu walioijenga sio madhabahu ya Mungu, ila ni madhabahu ya kudumisha uovu wao. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Mungu. Sasa hata wewe uenda umemwacha Mungu, hujui umemwachaje. Sema amen. Malaki 3:7. Malaki 3:7. Tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Amina.
Tokea siku za baba zenu mmeyashika maovu yale ya baba zenu. Maana bado mnaitenda ile dhambi ambayo walikuwa wanatenda wazazi wenu.
Amina.
Ile dhambi bado iko ndani yenu. Kwani leo nyinyi hamtambiki? Hamtambiki? Nani ndio? Jamani, hamtambiki?
Haya basi tuachie. Hakuna watu leo wanaonyoa upara siku mama na baba wakifa. Hakuna.
Wapo.
Je, neno linakubaliana na hilo jambo? Ukisoma Kumbukumbu la Torati haikubaliani nalo. Sema amen. Kwa hiyo bado watu wengi leo wanaendelea na matambiko, wanaendelea kuwaomba wafu, wanaendeleza ibada za wafu.
Amina.
Kwa hiyo wale watu wanamchukiza Mungu sana. Haleluya.
Amina.
Mimi nawasaidia nyinyi. Mkitaka maisha yenu yabadilike ni lazima mkubali kuachana na hiyo dhambi. Maana hiyo tayari ni madhabahu iliyojengeka ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu mbona baba zetu walifanyaga hivi na sisi tufanye hivi.
Amen. Hivi.
Hamtaki kubadilika. Anasema nirudieni mimi, acheni na hizo mambo, nirudieni mimi nami nitawarudia.
Amina.
Tumalize na Yoeli. Yoeli 2:12 tu ili tuombe. Yoeli 2:12.
Tasoma.
Ndiyo.
Lakini hata sasa, Yoeli 2:10.
Hiyo hiyo, lakini hata sasa.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Lakini hata sasa kuomboleza. Lakini hata sasa, si ndio? Asema nani? Nirudieni, manake muachane na hayo mambo ya kale, nirudieni mimi, anasema Bwana.
Amina.
Lakini hapo hapo asemi tu nirudieni tu. Kuna vitu vizuri anasema. Sema amen. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kisha anasema kwa kufunga. Wangapi wanafungaga bila kuambiwa na mchungaji? Yaani yeye mwenyewe anajitoa, mimi leo nafunga kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya 1 2 3. Mungu anisaidie nimjue zaidi. Wangapi? Kama sio usikie tangazo madhabahuni, maombi ya siku 21, huyo kikiri kikiri. Na mengine hafungi. Yaani hafungi kabisa. Wengine kufunga kwao mpaka apitie kwenye mateso ndio sasa ngoja nifunge. Maana mengine hayatoki ila kwa kufunga kuna na kuomba. Ah we. Sio lazima upitie kwenye mateso. Tenga kwamba siku fulani naingia kufunga. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumwomba Mungu aniongeze imani ya kumjua yeye zaidi. Mpaka aone kipigo kimezidi. Amepigwa kiuchumi, mume wake anampiga, watoto wanasumbua naye, ngoja nifunge jamani, haleluya. Imekula kwako. Imekula.
Kwako.
Silaha tutengeneze wakati wa shida. Silaha tunaziweka sawa wakati tupo sawa. Kwenye amani ndio tunaweka silaha, tunazitengeneza zinakaa vizuri. Yanapotokea huko mtu amekurupusha bomu hiyo, na sisi tunajibu nini? Mashambulizi. Unajibu mashambulizi wakati umepigwa kofi la huku pa. Hey, haleluya Bwana, wewe ni Bwana. Unasujudu mara 7 7, wewe ni Yawe, haleluya. Nabomoa, nani kasema hivyo? Acha uongo. Tengeneza bado mapema. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Sio mrudieni tu kwa kufunga na nini na kuomba, kingine na kuomboleza. Hakuna mama leo anaojifunga vibwebwe kwa ajili ya kuomboleza. Wanajifunga vibwebwe kwa ajili ya kutandika ombea mtaani huko. Uongo. Nakwambia atanikoma mwaka, atakoma nani? Nenda kanisani kasema hakika mapepo yatanikoma mwaka huu. Takoma mtu unashindana na jitu, mtu ambaye yani unashindana na mtu ambaye Mungu mwenyewe amesema sitaki kushindana naye. Wewe unashindana na mtu. Kwani kujikalia kimya huwezi? Kwenda kanisani ukalia kanisani huwezi? Huwezi? Si unaweza? Mtu amekorofisha nyumbani au dukani au kwenye biashara ofisini, amekorofisha. Hey, hanijui huyu. Nilikaa kimya lakini sasa naona ananipanda kichwani. Jamani, yeye anakorofisha hivi ili wewe upate kuona mlango wa kanisa ili uombe sana. Sasa anakorofisha naona mvalia kibwebu.